Au ikifika wakati akaona kwamba ameshajua, basi hapo ndipo ambapo ujinga wake unapoanzia. Mtume alayhi salatu wassalam amewataja kwa kheri wale ambao wanajishughulisha na kutafuta elimu. Alayhi salatu wassalam amewataja kuwa watu hawa wanapendwa na Allah azza wa jalla, wanatakiwa kheri na Allah azza wa jalla. Na ishara kubwa ya kutakiwa kheri na Allah azza wa jalla ni pale Allah alipowakhitari, alipowachagua akawasogeza katika milango ya kutafuta elimu. Man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Allah azza wa jalla anamtakia kheri, yufaqihuhu fi din, anampa uelewa katika kuijua dini. Maana yake upande wa pili, ukimuona mtu hapendi kujishughulisha na elimu ya dini, hii ni ishara kwamba huyu Allah hajamfungulia milango ya kheri. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote ambaye Allah anamtakia kheri anampa uelewa, maarifa, elimu ya kuijua dini ya Allah azza wa jalla. Hakika njia mliochagua ni njia ya kheri. Wapo wachache kati yenu ambao ni wenyeji wa hapa Arusha, lakini wengi kati yenu mmefunga safari kutoka mikoa mbalimbali, mmekuja sehemu hii. Mko mbali na ndugu zenu, mko mbali na mazingira yenu mlioyazoea, mko mbali na marafiki zenu. Yamkini kwa baadhi yenu hali ya hewa pia hii ya baridi ya Arusha si rafiki kwenu, lakini mkasema liwalo na liwe, tuko katika njia ya kutafuta elimu, na hakika njia hii ni njia ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Semina yetu au muhadhara wetu anwani yake inasema manhaju talabil ilmi, manhaju talabil ilmi, njia, namna, utaratibu wa kutafuta elimu. Na tumeonelea tuyazungumze haya liannana fi awwal al-aam ad-dirasi, ndio sasa tuko mwanzo wa mwaka wa masomo. Sio mwanzo tu wa mwaka wa masomo, bali ni wiki ya kwanza tangu madrasa ifunguliwe. Tunaamini maahadi hii ni wiki ya kwanza, lakini yamkini maahadi nyingi Tanzania ikawa ndio wiki ya kwanza, na wengine labda Jumamosi ndio watafungua rasmi insha Allahu taala. Kwa hiyo muhadhara huu ni munasib kwetu sisi, liannana fi awwal usbu'i dirasa, tuko mwanzo wa wiki ya masomo, na wengine yamkini kama tulivyoeleza Jumamosi ijayo itakuwa ndio siku ya kwanza. Semina yetu na muhadhara wetu tutazungumzia mambo manne peke yake. Kwenye kikao chote hiki tutazungumzia mambo manne tu. Hakika tunapozungumzia elimu tunazungumzia bahrun wasi', tunazungumzia bahari pana. Kuna mengi tunaweza kudondoa, tuna mengi tunaweza kukumbushana, lakini wakati hauwezi kututosha kuzungumzia kila kitu katika yale yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo tutazungumzia mambo manne peke yake. Wa hadha qalilun min kathir, hii ni sehemu ndogo katika sehemu kubwa. Wa ghaidhun min faid, lakini pia ni kitu kidogo tutakachokumbushana kutoka kwenye bahari kubwa ya elimu. Jambo la kwanza tutakalozungumzia fil hathi ala alizdiyadi min alilm, mahimizo kwenye sheria juu ya mtu kuwa na pupa ya kuongeza elimu, kwamba kuna vitu unatakiwa usishibe. Miongoni mwa hivyo ni pamoja na alilmu, tutakuja kuyaona hayo. Alhathu ala alizdiyadi min alilmi, mahimizo juu ya kuwa na hamu ya kuongeza elimu. Lakini jambo la pili ni ususu manhaji talabi alilmi inda salaf, misingi ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Hapa tutataja takriban misingi minne kati ya misingi mingi pia. Ususu manhaji talabi alilmi inda salaf, misingi ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Na tunawataja wema waliotangulia kwa sababu wao ndio kioo chetu, wao ndio kioo chetu, na kioo kikubwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume naye alikuwa ni talibul ilm, alikuwa anatafuta elimu, alikuwa anajifunza, na mwalimu wake nani? Jibril alayhi salam. Tutakuja kuyazungumzia hayo, ususu manhaji talab alilmi inda salaf, misingi Ya manhaji ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Jambo la tatu ni adabu talib, adabu ambazo mwanafunzi anatakiwa ajipambe nazo fi nafsihi wa maa sheikhihi, ajipambe nazo yeye mwenyewe. Kama mwanafunzi anatakiwa awe na sifa gani, awe na adabu gani, lakini kadhalika huyu mwanafunzi kaifa yataamalu maa sheikh, anaamiliana vipi na mwalimu wake, anaamiliana vipi na shekhe wake. Jambo la nne tutakalomalizia ni mahadhir yajibu ala talibi tajannubuha, mambo ambayo mwanafunzi anatakiwa ayaepuke, achukue tahadhari, awe nayo mbali. Vipengele vingapi hivyo? Vinne tutakavyovizungumzia. Tuanze na kipengele cha kwanza, fil hathi ala alizdiyadi min alilmi. Sote tunajua kwamba aya za mwanzo kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni aya tano za mwanzo katika Suratul Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi ndio aya za mwanzo alizoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya zote hizi tano, sio ya kwanza tu, aya zote tano hizi zinahimiza juu ya elimu. Aya zote tano, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra al-amru al-jazim bilqiraa. Hii ni amri ya moja kwa moja ambayo haina shaka inayomwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam juu ya nini? Kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Allah anatueleza namna alivyomuumba mwanadamu, na hii pia ni ilmu, ndivyo ama sivyo? Khalaqa al-insana min alaq, hii ni ilmu, na watu wametakhasus kwenye elimu hiyo, wanaita ilmu al-ajinna. Iqra wa rabbuka al-akram, limerudiwa neno tena iqra. Alladhi allama bilqalam, imetajwa moja miongoni ya nyenzo kubwa za kutafutia elimu, alqalam. Alladhi allama bilqalam. Kwa hiyo nitashangaa hapa kama kuna mwanafunzi hana hata kalamu, sijajua atakuwa na uwezo wa kuhifadhi kiasi gani. Kama akili yako inakaribiana na akili ya Alimamu al-Bukhari, alhamdulillah. Alimamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa anahudhuria vikao vya elimu, wenzake wote wana kalamu na karatasi wanaandika. Shekhe akitaja faida wanaandika. Mwisho wa darsa wale walioandika, kama kuna sehemu alikosea au kama kuna neno waliacha, wanalipata kwa Alimamu al-Bukhari ambaye alikuwa haandiki. Fakanu yusahihuna ma katabu min hifdhi al-Bukhari, walikuwa wanasahihisha kile walichoandika kutoka kwenye hifdhi ya Al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo kama kina Bukhari wapo hapa, alhamdulillah, hawa hawahitaji la qalam wala qirtas, hawahitaji kalamu wala karatasi. Lakini kama akili zenu kama akili yangu, la budda min alqalam wal qirtas, lazima kalamu na karatasi. Kama akili zenu inafanana na akili yangu, kalamu na karatasi muhimu. Alladhi allama bilqalam, imetajwa kalamu hapo. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo aya tano zote hizi zinahimiza juu ya elimu. Aliteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye amezipokea kwa niaba ya umma. Wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam anateremshiwa hizi aya tano, yeye ni ummi, la yaqra wala yaktub, hakuwa anaweza kusoma wala hakuwa anaweza kuandika. Lakini hali hii kwa Mtume alayhi salatu wassalam lilikuwa ni jambo maalum ambapo Allah azza wa jalla alitaka iwe hivyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anateremshiwa wahi, hajui kusoma, hajui kuandika, kwake haikuwa aibu, ilikuwa ni ukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla anasema, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Bwana Mtume aliandaliwa vile ili kupunguza shaka kwa watu waovu. Kwa maana gani?
Wote watu wa Makka walikuwa wanajua Muhammad alayhi salatu wassalam la yaqra wala yaktub, hawezi kusoma wala hawezi kuandika. Watu wote walikuwa wanajua. Sasa hii maana yake walikuwa wanaandaliwa pale atakapokuja na Qur'an, dhana zao zisiende kwamba hapana, Qur'ani hii kajichimbia sehemu akaandika kwa sababu ni msomi. Kwa hiyo Allah alimfanya asiwe msomi ili aje na maneno ya kisomi, watu waamini kwamba haya maneno si yake, kuna sehemu kayatoa. Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu asiyekuwa tajiri akikujia na hela ya kitajiri utamwambia hii hela sio yako.